Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ziara yake mkoa wa Mbeya ambayo ameifanya hivi karibuni, na mara nyingi nimekuwa nikimwita Mama Faraja. Ameleta faraja kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya kutokana na hotuba yake iliyosheheni utu, busara na kuonyesha hakika ni kiongozi wa nchi. Na wengi walitarajia kusikia kwamba labda angezungumzia masuala ya mkataba wa bandari, lakini Mheshimiwa Rais ni mbobezi katika masuala hayo na anajua angesema neno kuhusu jambo hilo, yawezekana ingekuwa ni kauli yake ya mwisho. Lakini kama mjuavyo, kesho tarehe 10 mwezi wa 8 2023 katika Mahakama Kuu ya Kanda Mbeya kunaenda kutolewa hukumu ya swala hili la masuala ya mkataba wa bandari, na ninaamini mahakama yetu itatenda haki katika kutoa hukumu kutokana na hoja ambazo zilikuwa zimetolewa kwa pande zote mbili, kati ya mawakili wa serikali pamoja na waleta maombi na mawakili wao ambao hivi karibuni nao wamekubali kwamba hukumu hiyo isogezwe mbele kutokana na masuala ya kisheria. Na wengi wamekuwa wakiniuliza mimi labda msimamo wangu ni nini katika mambo haya. Mimi msimamo wangu ni kwamba ni namna tuyatazamavyo matatizo ndiyo tatizo zaidi. Nadhani kauli ya Katibu Mkuu Daniel Chongolo wa Chama cha Mapinduzi hivi karibuni akiwa Mwanza alieleza wazi kwamba ni vema mkataba huo kwa sababu umesainiwa na wanadamu, haujasainiwa na malaika ama Mungu, na si msahafu wala Biblia. Hivyo maoni ya watu ni muhimu sana. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere Mwalimu aliwahi kusema kwamba msipowasikiliza watu mtakuja kulia kilio kisichokuwa na mtu wa kuwapangusa machozi. Naamini pia kauli ya Katibu Mkuu Chongolo inayazingatia maneno ya mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba ni muhimu kuwasikiliza watu. Na ninaamini pia matarajio yangu katika hukumu ya kesho kuhusiana na masuala ya bandari, nina matarajio makubwa, na mimi kama mcha Mungu ninaamini kabisa hukumu itatoka katika mtindo wa haki, kwa sababu nadhani sote tulikuwa tunafuatilia jambo hili, tumeona na kusikia. Na mimi kama Mtanzania na wanahabari mwandamizi katika nchi yetu ya Tanzania, nilikuwa mmoja wapo ama mwandishi wa kwanza kabisa katika kutaka ufafanuzi kwa wanasheria kuhusiana na mkataba huu wa bandari. Na kama mlivyosikia mambo mawili matatu ambayo yamejitokeza hapo hivi karibuni, ni masuala tu ya ambayo yanaendelea katika nchi yetu katika kuleta utengamano. Na ni wasii wa Tanzania swala hili la bandari lisitugawe, na ninaamini haliwezi kutugawa. Na nimesikia jambo la kuhusu Tanganyika, Zanzibar. Mitaala yetu yenyewe ya shule inatueleza kwamba muungano wa Tanganyika na Zanzibar ndio iliyozaa Tanzania. Hivyo isituogopeshe na kutugawa kwa watu ambao wanazungumza Utanganyika au Zanzibari. Ni swala la kawaida kwa sababu ndio muungano wa nchi yetu ya Tanzania. Tanganyika na Zanzibar vikaungana na kuzaa taifa la Tanzania ambalo lipo mpaka sasa, na rais wake ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ama Mama Faraja. Ni matumaini yangu kwamba Watanzania tuendelee kuwa kitu kimoja na tutaendelea kuwa kitu kimoja, na tusubiri hukumu ya mahakama hapo kesho ambayo naamini itaenda kuweka mambo mazuri na kuleta usawa wa uelewa wa kisheria, kwa sababu ndiyo chombo ambacho kinatafsiri sheria. Hivyo shime wa Tanzania, tuendelee kuungana, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutendeka katika chini ya utawala wake. Na Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu kwa kuelewa yale yale, kuwasikiliza watu. Kama kiongozi lazima usikilize watu. Kuna kugafilika hapa na pale, ni ubinadamu tu, lakini naamini yote na yote yanaenda kutendeka katika masuala ya haki, maana haki huinua taifa. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni muumini wa haki, na ndio maana hata jana katika hotuba yake katika swala la viwanja vya ICS pale Sai Mpya ameelekeza wahanga waende wakutane na uongozi wa mkoa, na chini ya Comrade Juma Omera, ninaamini mambo yote yataenda kuisha kwa usawa na haki, na Tuendelee kutabasamu kama nchi, kama Watanzania, asiwepo mtu wa kunung'unika, maana kama anavyosema siku zote, haki huinua taifa. Lakini tusiyatazame sana matatizo katika mitazamo ya matatizo, tutazame matatizo katika suala la kutatua na kurekebisha pale ambapo tunaona kwamba hapako sawa, maana sisi wote ni wanadamu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asante.